Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Nipo msibani kwa aliyekuwa golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania, klabu ya Young Africans, lakini akiwa na kituo cha kulea na kukuza magolikipa Manyika Peter au unaweza kumuita Peter Manyika Senior. Niko na Peter Manyika Junior, mtoto wake na marehemu Manyika. Bwana, pole sana kakangu.
Shukrani sana.
Bwana, poleni sana.
Asante.
Bwana, labda pengine kwa faida ya Watanzania mashabiki wa baba utuambie sababu iliyopelekea umauti wa baba yetu Manyika.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo mkubwa na yeye ndo anatufanya sisi tupumue au tukatishe pumzi zetu.
Ndio.
Of course mzee alikuwa anaumwa, lakini ningeomba swala la maradhi yake tusizungumze sana, tumstiri mzee wetu. Kikubwa tu tuende tukampumzishe ili aweze kupumzika kwa amani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Pengine baba alikuwa anaumwa, lakini tuambie mara ya mwisho kuzungumza naye wewe kama kijana wake ilikuwa ni siku gani? Maanake umauti umemkuta jana mida ya asubuhi. Pengine ni siku gani ambayo wewe ulizungumza naye na nini ambacho mlizungumza kwa mara ya mwisho?
Mimi baba yangu anakufa, mimi ndo nilokuwa naye mpaka mauti unamkuta, na nilikuwa naye hospitali. Na siku hiyo mauti unamkuta, tulikuwa tunaangalia mpira,
Mechi ya nani na nani?
tulikuwa tunaangalia mechi ya Pamba na Mtibwa.
Pamba na Mtibwa.
Tumeangalia mechi tumemaliza saa 5 ile tukaangalia mechi ya Wydad, walikuwa wanacheza sijui na nani, sijui Maniema, sijui nani, sijui nimeshasahau. Kwa tumeangalia tumemaliza, tukawa tunapiga story tu za kawaida. Na siku hiyo mpaka ndugu yangu Komen alikuja hospitali usiku huo, akaonana naye, akataka kumpigia dua. Mzee akasema, Komen usinipigie dua leo,
Kome ni golikipa huyu wa Yanga.
golikipa yangu. Akaambia Komen usinipigie dua leo, nipigie dua kesho. Kesho ukija kuniona ndio nipigie dua. Leo naomba nipumzike mwanangu. Kila mtu akakubali alichokisema. Nikamwambia bwana, mimi nawasindikiza ndugu zangu. Kaambia hamna shida. Nimeenda nimerudi. Kitendo cha mwisho cha kumfanyia baba yangu mimi ni kumnywesha maji saa 6:30 usiku. Alikuwa anahitaji maji tena kwa kumlazimisha, bwana mzee, kunywa maji kidogo ili ulale vizuri. Akaitikia, kwa sababu mara ya mwisho ni kila kitu nitakachomwambia alikuwa ananiitikia vizuri kabisa.
Anaitikia.
Kwa hiyo tulipomaliza hapo, kuanzia hapo sasa akawa na shida ya kauli, yani kauli ilikuwa haitoki. Sasa kwa sababu mimi mtoto wa kiume ndo niko naye pale hospitali, nikamwambia mzee, pumzika, tutaongea kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikamlaza vizuri pale, mimi nikakaa naye pembeni. Yani kwenye wodi tuliokaa tulikuwa watu wawili tu, mimi na yeye. Kwa hiyo yani mateso yote alikuwa anayapitia mpaka mauti unamkuta, mimi nashuhudia kwa macho yani.
Ndio.
Mpaka pumzi zake za mwisho mimi namshuhudia kwa macho.
Pole sana.
Asante.
Tuambie labda pengine wewe ni mtoto wake, alikuwa baba wa namna gani kwa wengine, kwa sababu sisi tunamfahamu kama kocha. Tuanzie kwako wewe kama baba, alikuwa ni baba wa namna gani na amekuachia kumbukumbu gani kama baba?
Baba yangu bwana ni mtu mmoja amesimama sana na anapenda sana kusimamia maneno yake kwa vitendo, sio kwa maneno tu, kwa vitendo.
Alikwambia kwamba hili jambo litafanyika hivi, akiwa amecheka, akiwa amekasirika, basi ujue hilo jambo litafanyika hivi. Alikwambia hili jambo halifanyiki hivi, akiwa amecheka, akiwa amenuna, hilo jambo halitofanyika hivi. Kwa hiyo ni mzee mmoja ambaye amenifunza vitu vingi sana kwenye maisha yangu ya mpira na maisha yangu ya kawaida, kwamba kuna muda binadamu unatakiwa ujisimamie mwenyewe, hasa mwanaume, ujue jinsi gani ya kusimamia familia yako, kuitetea na kuipambania nyakati ngumu, nyakati za raha. Usiwe mkandamizi wa familia yako, haswa mkeo na watoto wako. Kwa staili yoyote walinde kwanza, wakati huo unawafunza ndani. Na hata sisi tukiwa tunakosea, ana misimamo yake alikuwa nayo kwetu sisi, kwamba ukikosea hivyo hujaenda naye sawa, basi lazima utaona tu reaction yake kwamba hayuko sawa sawa. Unatakiwa uende vile ambavyo unatakiwa uende, kwa sababu anaamini ukienda vile ambavyo yeye anaamini uende, kuna kitu bora sana utakipata mbele ya maisha yako. Kwa hiyo kitu kikubwa alichoniachia mimi kwenye maisha yangu ni kujua jinsi gani ya kuishi na watu na kuishi katika misimamo yako ambayo inaweza ikawa migumu, lakini ni sahihi. Usijali watu wanasema nini juu yako, wanafikiria nini juu yako. Ikiwa unaamini kitu ambacho unaenda kukifanya kinakupa matokeo chanya, shikilia hapo. Kila mtu atakuona mbaya kwa wakati huo, lakini likienda kufanikiwa, kila mtu atajua ulikuwa unamaanisha nini. Kuna muda mwingine sio kila mtu akuelewe kwenye maisha yako. Sometimes unatakiwa ujielewe kwanza mwenyewe and then wengine ndo watakuelewa baadaye. Yeah.
Ndio. Peter, mimi nitaka utuambie pengine ukiacha sasa hiyo katika engo hiyo ya baba, tuje sasa kwenye karia yako. Wewe ni miongoni mwa magolikipa ambao umeanzia tangu vijana, ukawa na profile kubwa ukicheza Simba, timu ya taifa, na timu kadhaa nyingine hapa nchini Tanzania kwa mafanikio makubwa, ukaenda kucheza professional Kenya. Tuambie mchango wake kwako kama kocha. Manake bila shaka yeye ni mmoja kati ya magolikipa bora, lazima kuna vitu ambavyo vingi umechukua kwake. Tuambie vitu gani ambavyo unavikumbuka kama kocha alivyokupa mpaka ukaweza kufanikiwa kuwa golikipa mwenye profile kubwa nchini Tanzania.
Yaani sijui nikwambiaje kwenye hilo, lakini Manyika JR ambaye mnamsifia nyinyi, aliyempika ni Manyika Senior. Aliyempika Ni Manyika Senior.
Ni Manyika Senior.
Tangia naanza kucheza mpira hamnijui, sifahamiki. Baba yangu mimi ndo ananitengeneza mpaka nikaja kufahamika. Kwa hiyo yeye ndo mimi na mimi ni yeye.
Kuna influence yoyote ya wewe kucheza goalkeeping area? Yani manake ingeweza ungekuwa hata namba 5, ungekuwa striker. Yeye ana ushawishi labda wa kukulazimisha ni kukuchukua kukutrain kwenye nafasi ile, au wewe mwenyewe ulipenda alichofanya baba ukaomba ufanye?
Of course hakuwahi kunilazimisha na alikuwa ananipinga sana kwenye hiyo nafasi, kwa sababu alikuwa anasema kitu chochote tunakuwa Tunaamini wanachokizungumza wazee wetu ni story, lakini ukija kukutana nacho kile kitu physically unajua nini alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo alikuwa mpinzani wangu namba moja kwenye hiyo nafasi. Alikuwa anasema cheza nafasi zote, lakini goalkeeper unatakiwa ukaze moyo sana. Utaokoa 700, utafungwa moja, hata kwa bahati mbaya umefanya mistake. Lakini yote hayatohesabika, itahesabika hilo moja. Kuanzia hapo wale ambao walikuwa wanakushangilia wao sasa ndio watakuzomea. Je, akili yako itaweza kuhimili hivyo vishindo? Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa mdogo sana, mdogo sana. Kile kituo ambacho nakiona alikuwa amekianzisha kwa ukubwa, kile kituo nilianza mimi peke yangu. Kile kituo nilianza mimi peke yangu Msimbazi Center. Unaelewa? Tulikuwa na wadogo zangu, naweza kuita ni wadogo zangu kwa sababu ni watu ambao tumekuwa kwa nao sana mitaa ya kule nyumbani Kigogo. Nao walikuwa wanapenda kudaka. Kwa hiyo wale pia tulikuwa tumejikusanyika. Kuna mtu anaitwa Godlizen Paulo, alikuwa goalkeeper, alishawahi kuchezea Ndanda pia. Alikuwa Mkumbo, alikuwa na kijana fulani hivi, yeye sasa hivi anaendesha endesha malori maskini. Baada ya kuanza anza hivyo akajaga na blaza Juma Mpongo. Tuko Msimbazi Center.
Msimbazi Center.
Tunafanya mazoezi pale, tukimaliza pale asubuhi tunaondoka zetu. Tunafanya kwa juhudi zetu sisi na mzee, tunanunua mipira kadhaa, alikuwa nayo mwenyewe miwili mitatu. Tumeanza hivyo hivyo taratibu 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 taratibu. Kwa hiyo ninaposema kwamba maisha yangu ya mpira alikuwa nao yeye, namaanisha kwa sababu yeye ndo alinipika mimi ambaye watu wote mnanifahamu kabla hamjanifahamu.
Ndio. Tukumbushe ina kwa kumalizia, wakati unacheza dabi yako ambayo ya Kariakoo huko Simba mdogo umepewa nafasi, ilikuwa mjadala mkubwa sana, Manyika ataweza leo kudaka pale? Unajua maanake zile mechi watu kubwa, anapewa kijana mdogo ambaye kama hivyo watu wengi walikuwa wafahamu uwezo wako au hawaamini pengine sana kwenye uwezo. Jina la babako ni kubwa ambalo lilifanya watu kujadili zaidi mara mbili labda, yani kwamba huyu Manyika kweli atakuwa na uwezo kama babake. Ukacheza na nafikiri kama mechi iliisha bila bila, kama sijakosea watu wanisaidia, au mlishinda nyinyi 1-0. Baba alikuambia nini wakati unatoka?
Sio natoka tu. Kitu ambacho hakijui watu wengi, kabla ya mechi mimi nilikutana na babangu. Kabla ya mechi. Siku ya game nilikutana na babangu mzazi.
na babako,
Akaja na vitabu ambavyo alikuwa ananifundishia. Akanieleza yote ambayo alikuwa ananifundisha kwa mdomo na kunionyesha kwenye vitabu ambavyo alikuwa ananifundisha. Hapo utafanya hivi, utafanya hivi, ukiona hivi fanya hivi, hapa fanya hivi, fanya hivi, shusha pressure yako, cheza game. Kitakachotokea chochote achana nacho, kacheze mechi, kwa sababu viongozi wako wamekuamini, wanakupa game, nenda kacheze game, ila zingatia yote ambayo nimekufundisha, yote yazingatie. Kwa akanielekeza pale, alikuwa na CD yake moja alitoka nayo South Africa kwenye kozi. Akaniwekea ile CD, nikawa naangalia pale training nini, save za watu. Baada ya hapo akanipigia dua, akaniruhusu nirudi ndani. Yeye akafanya Akaondoka.
Akaondoka.
Hiyo pia ilinipa nguvu sana, yani sio kiasi, ni sana. Kwa sababu unajua kwenye timu zile kukutana na mtu ambaye alishawahi kuwa upande wa pili, alafu ni babako mzazi, ni ngumu sana eh. Lakini mimi nilifanikiwa
Anakupa material against timu yake.
Yeah, na sio kwamba tuko mimi na yeye Tuko na viongozi wa Simba, nielewa, si nielekeza mwanangu, hapa utafanya hivi, hapa utafanya hivi, hapa utafanya. Na kipindi hicho Yanga ilikuwa very strong, very strong, lakini yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba hata kama Yanga wako very strong, sawa, nikienda na ile philosophy yeye ambayo amenifundisha yeye, hata waje vipi nitafanikiwa kumaliza ile game the way nitakavyocheza mimi ile game. Kwa hiyo kikubwa ambacho mzee wangu akaniachia mimi ni mafundisho mengi sana kwenye mpira, nje ya mpira na jinsi ya kuishi na watu. Mwanadamu anatakiwa uishi kwenye ukweli, si ndio? Usio unapindisha pindisha mambo, si ndio? Kwa hiyo mzee Manyika alikuwa apindishi mambo, yaani nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, si ndio?
Sawa.
Mimi ndo ninavyoishi. Ikiwa nyeusi nakwambia hii ni nyeusi, ikiwa nyeupe nakwambia hii ni nyeupe. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia sana kutoka kwa mzee wangu, kikubwa sana ni hicho.
Pole sana bwana kakangu, na tupo pamoja sana.
Shukrani sana.
Nafikiri tutaungana pamoja pale Kinondoni. Kwa faida ya watu pale unaweza kuambia ni Kinondoni na muda utakuwa ni saa ngapi?
Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mzee tutamzika Kinondoni, makaburi yale ya Kanumba yale. Muda unaweza ukawa ni saa 10 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeyote ambaye ataweza kushiriki kuja kumpumzisha mzee anakaribishwa sana sana, na nimefarijika kwa sababu watu wengi wamemkimbilia mzee, wamenikimbilia,
Ndio.
nimefarijika.
Shukrani sana kakangu na pole sana kwa niaba ya familia yote.
Asante.
Bwana huyo ni mtoto wa marehemu, lakini pia ni goalkeeper ambaye kama kipaji ambacho alichokuwa nayo baba yake, basi na yeye naye alirisi kipaji hicho, lakini pia ndio kiongozi sasa hivi kwa maana ya familia ya mzee Manyika, Peter Manyika, kutokea hapa Malamba Mawili, eneo la Makuti. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, na mwenzangu ni Malcolm Msumbe, beki mchana.